Neno kuhusu kibali. Kichwa cha habari ni kuhusu kibali, ama kichwa cha neno ni kuhusu kibali, kuhusu kibali, kuhusu kukaa na kibali, kuhusu kuishi na kibali, kuhusu kutembea na kibali cha Mungu, kuishi kukaa na kibali cha Mungu majira yote. Na unapokaa na kibali cha Mungu kinafanya mambo ya ajabu maishani. Na mchana wa leo tutamwona Esther ambaye alikuwa na kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno langu linatoka katika kitabu cha Esther 2:7. Neno kujitayarisha, utanisomea Esther 2:7 hadi 9. Esther 2:7 hadi 9. Mnenaji wangu Elizabeth, jitayarishe. Na sijaombea sadaka. Kuna mtu amechukua fungu lake na bahasha yake.
Esther chapter 2 verse 7 inasema, naye alikuwa amemlea Hadasa, yaani Esther, binti wa nyumba wa mjomba wake. Acha nirudie na verse 7. Naye alikuwa amemlea Hadasa, yaani Esther, binti wa mjomba wake, kwa kuwa hana baba wala mama. Naye msichana huyu alikuwa wa umbo mzuri na uso mwema. Nayo walipokufa baba yake na mama yake, yule Mordekai alimtwaa kuwa binti yake yeye. Niendelee.
9.
Basi ikawa wakati iliposikiwa amri ya mfalme na mbiu yake, wasichana wengi wakakusanyika huko Shushani ngomeni mikononi mwa Hegai. Esther naye aliingizwa katika nyumba ya mfalme mkononi mwa Hegai mwenye kuwalinda wanawake. Yule mwanamwali akampendeza, akapokea fadhili kwake, naye akampa upesi vifaa vya utakaso pamoja na posho zake na vijakazi saba walio haki yake wa nyumbani mwa mfalme. Pia akamhamisha yeye na vijakazi wake, akawaweka mahali pazuri katika nyumba ya wanawake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu dada anaitwa Esther. Alikuwa yatima, hana baba, hana mama, na hakutoka katika kwenye familia bora huyu Esther. Na wakati mmoja mfalme Ahasuero akawa anataka mke baada ya kumfukuza Vashti. Bwana Yesu asifiwe. Na kilichotokea ikasemekana kwamba wasichana wote wakusanywe wote ngomeni. Bwana Yesu asifiwe. Wasichana wote wakusanywe wote ngomeni ili waweze kuandaliwa, wafanye mashindano ya urembo. Yule ambaye atakayechaguliwa ndiye atakayekuwa malkia. Na Biblia inasema walikusanya wasichana wazuri, warembo, mabikira, Na iwapo angeshinda angechaguliwa malkia. Katika wasichana hao walioenda ni wengi, lakini malkia angechaguliwa ni mmoja tu. Kwa hivyo kulikuwa na mashindano hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kulikuwa na mashindano. Kila mzazi aliyetoa mtoto wake lazima alikuwa anatarajia mtoto wake angechaguliwa kuwa malkia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na ninaona huyu Esther ametoka katika familia ambayo hakuwa na baba wala mama, alikuwa ni yatima, hakutoka katika familia bora. Bwana Yesu asifiwe. Na nina uhakika wasichana wengine walikuwa wametoka katika familia bora yenye utajiri, yenye mali. Naona wasichana wengine hata pengine waliletwa na magari hapo ngomeni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma kitabu hiki cha Esther, Esther alikuwa ni yatima, hakuwa na baba, hakuwa na mama, alichukuliwa na mjomba wake akawa anamlea. Na katika maisha ya yatima huwa kuna changamoto nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Huwa kuna changamoto nyingi. Lazima Esther alikuwa amepitia changamoto nyingi, hata kama mjomba wake alikuwa amempenda, pengine bibi ya mjomba kuna mahali alikuwa hamchukui vizuri. Kufiliwa ni kubaya, kukosa wazazi ni kubaya, uyatima ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo walikuwa wanachaguliwa na mtu aliyehitajika ni malkia mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, dunia ya leo tunayokaa ina mashindano. Bwana Yesu asifiwe. Dunia ya leo tunayoishi ni mashindano. Bwana Yesu asifiwe. Unapokaa kuna mashindano, iwe ni kazini unakofanya kuna mashindano, iwe ni kwa biashara kuna mashindano, hata katika ndoa kuna mashindano. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kama vile wasichana walivyochaguliwa, walivyokuwa mabikira, ndivyo dunia ilivyo, ina mashindano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Biblia inasema wasichana hawa walikuwa wanachaguliwa kuwa warembo na ni mabikira na ni wazuri, na ni mmoja tu alikuwa anachaguliwa, alikuwa anatakikana kuwa malkia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nimesema katika dunia hii tunayoishi kuna mashindano ya kila aina. Wewe una certificate, wewe una nini, lakini kuna mashindano. Kuna mashindano katika dunia hii. Bwana Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kibali. Kibali, watu wa Mungu, kibali. Biblia inasema wote walikuwa wasichana wazuri, wote walikuwa mabikira, wote walikuwa warembo, na wote wanaenda kwenye mashindano, wote wanaenda kwenye mashindano ya kumtafuta malkia mmoja tu. Unafikiri Esta angepatikanaje? Kama angekuwa anatumia uzuri wake tu, urembo wake tu, Esta angepataje kuwa malkia? Asingeweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kabisa Esta asingeweza kushinda, kwa sababu kuna wasichana pengine walikuwa wazuri kuliko yeye. Kuna wasichana pengine walikuwa wameumbika kuliko yeye. Kuna wasichana wamelewa maisha ya kifahari kuliko yeye. Haleluya.
Amen.
Lakini ili aweze kushinda yale mashindano, ilibidi Mungu ampe kitu cha ziada ambacho ni kibali. Ili aweze kuwa malkia, ilibidi Mungu ampe kitu cha ziada ambacho ni kibali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Biblia inasema Esta alipoingia katika lile jumba, kwa sababu walitakiwa kuandaliwa kwa miezi 12. Biblia inasema alipoingia katika lile jumba pale, tumesema Shushani ama ngomeni, pale ngomeni, jambo la kwanza lililomtangulia ni kibali. Akapata kibali machoni pa Hegai. Biblia inasema hivi, akapata kibali machoni pa Hegai. Bwana Yesu asifiwe. Alipoingia tu kwa lile jumba, yule aliyekuwa amewekwa ili kuandaa, kuwatunza, Biblia inasema kabla hawajatokea mbele ya mfalme, alipata kibali machoni pa Hegai. Alipomwona tu akampenda Esta. Kibali, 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 mwana wa Mungu. Hegai alipomwona tu Esta akampenda. Alipotokea tu akapata kibali machoni pa Hegai. Haleluya. Kibali, unahitaji uwe na kibali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba usikize ile neno vizuri. Ni mwanafunzi, huenda sitahubiria vile inavyotakikana ama vile baba yetu alivyotakikana, lakini naomba usikize ile neno vizuri. Lina mafundisho mazuri jinsi ya kukaa na kibali cha Mungu. Kibali cha Mungu kinapokuwa juu yako, hakutakuwa na vipingamizi. Haleluya. Na alipotokea kwa Hegai, akamchukua Esta, akampeleka mahali palipo bora zaidi kushinda wale mabikira wengine. Akapeleka mahali palipo bora, mahali palipofaa, mahali pazuri, sababu ya kibali cha Mungu kilichokuwa juu ya Esta. Alafu akampa na wasichana 7 Asifiwe. Wale wengine hawakupatiwa, wale wengine hawakuwekwa mahali palipo bora. Uone tatizo ama shida kubwa ya kutokuwa na kibali, ya kutokaa na kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mwenye kibali akachukuliwa na akatengwa mahali pazuri. Haleluya. Kibali sasa, kibali kitakufanya utengwe mbali, kitakufanya upewe ambavyo pengine wengine hawapewi. Kibali kitakufanya uwekwe mahali pazuri. Kibali kitakufanya upewe vingine ambapo wengine hawawezi kupewa. Kibali cha Mungu. Haleluya.
Amen.
Kibali, kibali, mwana wa Mungu. Huyu alikuwa ni yatima, hana baba, hana mama, hajatoka katika familia bora, lakini kibali kilimfanya kupendelewa na kulindwa. Kibali kilimfanya kupendelewa na hata kulindwa, na kilimfanya kuheshimiwa. Maana wakati ametengwa, akapatiwa mahali pake palipo bora, akapatiwa tena na watu wa saba wa kumtunza. Kwa hivyo aliheshimika. Kwa hivyo unapokuwa na kibali, unapata vingine ambavyo wengine hawana, alafu unaheshimiwa, unapata upendeleo. Esta alipata upendeleo. Haleluya, haleluya. Kuwa na kibali, kibali kinakutofautisha. Kibali. Asante kwa wewe unayeandika, Mungu akubariki. Kibali kinakutofautisha. Wajua, unapoandika kuna siku utashuka mahali ujibu, utafuatilizia tu na utapatia mtu neno. Kuna mtu atakuja kwako amevunjika moyo, utamtia moyo kupitia neno ambalo tunafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kibali kinakutofautisha na watu wengine. Kibali kilimfanya Esta akatofautishwa na wale warembo ama wale mabikira wengine, akatengwa mbali, akapata heshima, akapatiwa pia watu wa kumtunza kwa sababu ya kibali. Kwa hivyo kibali kinakutofautisha na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Esta, huyu yatima Esta alitofautishwa na wale wasichana wengine kwa sababu ya kibali alichokuwa amebeba. Alitofautishwa na wale wasichana wengine kwa sababu ya kibali Esta alichokuwa amebeba, alichokuwa amepatiwa na Mungu, kilichokaa juu yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunaona ya kwamba wote walikuwa warembo, lakini tunaona Esta alikuwa na kitu cha ziada ambacho ni kibali. Haleluya, haleluya.
Amen.
Na hicho ndicho kilichomtofautisha na wenzake wote na warembo wote. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Esta. Ukisoma Esta hapo 2:2 tu, alafu twende Esta 2:15 na 17. Nisomee Esta 2:2. Esta 2:2.
Esta 2:2 inasema, basi watumishi wa mfalme waliomhudumu walimwambia mfalme, na atafutiwe mabikira vijana wazuri, naye mfalme aweke wasimamizi katika majimbo yote ya ufalme wake, ili wakusanye pamoja mabikira vijana wazuri wote, waende Shushani ngomeni, kwenye nyumba ya wanawake mikononi mwa Hegai msimamizi wa.
Haya, nisomee Esta 2:15 mpaka 17.
Esta 2:15 mpaka 17.
17.
12 mpaka 17.
15. 2:15 17.
Hata alipowadia zamu ya Esta binti Abihaili, mjomba wake Mordekai ambaye alimtoa kuwa binti yake, ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile Vilivyoagizwa na Hegai, msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esta alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomwona.
Esta alipata kibali machoni pa wote waliomuona. Kwa hivyo kila mahali Esta alikuwa anapita, alipata kibali. Kila aliyemuona alipata kibali. Alipata kibali machoni pa kila aliyemuona. Endelea dada nani.
Verse 16. Basi Esta alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti.
Kibali, kibali, unapokuwa na kibali unapata kibali hata machoni pa watu wanaokuona. Bwana Yesu asifiwe. Esta akapata kibali machoni pa kila aliyemuona. Kwa hivyo Esta alipokuwa ameingia pale ngomeni, akapata kibali kwa Hegai, na naona hakupata kibali tu kwa Hegai, hata kwa wale warembo lazima walikuwa wanamwonea wivu kwa sababu ya hicho kibali. Akapata kibali machoni pa kila aliyemuona. Alafu kumbuke, kila msichana alikuwa anapelekwa kwa mfalme Ahasuero. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Sasa ikafika zamu ya Esta kupelekwa kwa mfalme Ahasuero. Na Biblia inasema basi Esta alipopelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 na wa kumiliki kwake, mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia baada ya Vashti. Swali, mfalme Ahasuero kilichomfanya ampende Esta ni nini? Mfalme Ahasuero kilichomfanya ampende Esta ni nini? Kibali na hebu wasomee wasikie, hawajaelewa hapo 16. Wasomee.
Basi Esta alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake.
Akapata neema na kibali. Kilichomfanya mfalme Ahasuero ama kilichomfanya Esta ni kibali na neema. Akapata kibali na neema, akapata neema na kibali. Kilichomfanya Esta awe malkia ni neema na kibali kilichokaa juu yake, neema na kibali ya Mungu. Sijui mnanielewa. Kilichomfanya Esta mfalme Ahasuero ampende ni neema na kibali. Haleluya.
Amen.
Neema na kibali. Kilichomfanya Esta apendeke zaidi, kilichofanya Esta akubalike, si uzuri tu wake, si sura tu, bali ni neema na kibali ndicho kilichofanya Esta kubalika. Haleluya. Kilichofanya Esta avishwe taji kichwani ilikuwa ni kibali na neema. Wana wa Mhubiri, ilikuwa ni kibali na neema, ilikuwa ni neema na kibali. Kwa hivyo neema na kibali vilitembea pamoja na Esta. Neema na kibali iliyoko juu ya Esta na Mungu akawa anatembea Na hiyo neema na kibali haiko kwa wasichana wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji neema na kibali. Tunahitaji kukaa na neema na kibali cha Mungu. Haleluya. Tunaweza kuwa na vyote kweli, lakini pasipo neema na kibali cha Mungu, hiyo ni kazi bure. Unahitaji neema na kibali katika ndoa yako, unahitaji neema na kibali katika huduma, unahitaji neema na kibali katika kazi zako, unahitaji neema na kibali unapoishi, unahitaji neema na kibali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kuwa mzuri haitoshi. Unaweza kuwa mzuri na ukagonga 40, hakuna atakuambia jambo. Unahitaji neema na kibali. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Umbo pekee haitoshi, vyeti pekee havitoshi mpendwa, kuwa na mali pekee hazitoshi, kuwa na huduma haitoshi. Nahitaji neema na kibali. Kuimba pekee hakutoshi, ninahitaji neema na kibali. Kuhubiri pekee hakutoshi, ninahitaji neema na kibali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuwa na roho pekee haitoshi, unahitaji hivi vitu viwili viongezeke hapo, neema na kibali. Kujua tu kufanya biashara hakutoshi, unahitaji neema Mungu na kibali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu waitikie amen. Na napenda kusema Bwana Yesu asifiwe. Hata siku hizi najirekebisha. Tangu nilikuwa sana. Siku hizi najirekebisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nitasema maana ni wa kusifiwa Bwana. Si ndio? Haleluya. Kwani wewe hujaiona mwimbaji mkubwa apande madhabahuni na watu wakose kumshangilia? Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza ona mwimbaji mdogo amepanda madhabahuni na uwepo ukatembea na watu wakamshangilia, wakapokea hizo nyimbo. Ni neema na kibali. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu asiponipa kibali nikawahubiria, hautaweza kupata neno. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji neema na kibali. Hujaona mwimbaji wimbo ule ule anawimba anawimba anawimba, lakini anapopanda madhabahuni unapata neema na kibali, una flow. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji neema na kibali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mwenye mkubwa kukuliko wewe, unahitaji neema na kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kushinda kwako kunahitaji neema na kibali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kibali ndicho kinachotofautisha mtu na mtu. Unapokuwa kina kibali ndicho kinachotofautisha mtu na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kibali kinapokuwa juu ya mtu, huyu mtu mbingu zake zinakuwa wazi. Kibali kinapokuwa juu ya mtu, huyu mtu mbingu zake zinakuwa wazi. Anapoanza biashara tu kidogo inafanikiwa, anapata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kibali kinapokuwa juu ya mtu, mbingu zinaonekana mema, zinanena mema. Kibali kinapokuwa juu ya mtu, mbingu zinanena mema siku zote. Kokote anakoingia, kila mtu anamtaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hiyo nimejifundisha kwa Bishop. Yaani kila mtu anamsmailia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kibali cha Mungu kiko juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nataka niwe na kibali hicho, lakini sasa sijui mwalimu atakuwa na wivu. Mimi sijui, lakini natamani hicho kibali. Yaani kila mahali naingia tu nakubalika tu. Napoingia kuimba nakubalika. Napoingia kama ni wapi natembea nakubalika tu. Watu wanakubali kulipokea neno, napohubiria wanalipokea. Napoimba nakubalika tu. Naomba hicho kibali cha Esther, kibali cha Mungu kiwe juu yangu na kiwe juu yako. Haleluya. Haleluya. Pia nimekiona kwa George. Hicho kibali hapo nacho. Na ndugu Dafton pia naona siku hizi.
Flow. Alafu hebu tumpigie Kahindi makofi mazuri. Naona siku hizi keyboard inamkubali kweli, ina flow, si worship, si sifa, yani ina flow. Haleluya! Endelea kung'ang'ania hicho kibali, usitoke kwa kibali. Leo ninakuita kibali, mwambie Bwana, hii mikono yangu ipe kibali na neema. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kokote anapoingia huyo mtu, kila mtu anamtaka. Unaona Esther, kila aliyemuona alikuwa tu anavutiwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kila aliyemuona Esther alikuwa anavutiwa na yeye. Ni kibali na neema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kila mtu alikuwa anavutiwa na yeye na anataka tu kumsaidia. Haleluya. Na siri haikuwa ni uzuri, siri haikuwa ni ubikira wake, bali ni kibali mpendwa, ni kibali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kibali haubaki kuwa wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ya kufanya ili upate kibali. Haleluya. Kuna namna ya kufanya ili upate kibali. Kibali kwa Mungu unapata pia kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapopata kibali kwa Mungu unapata pia kwa wanadamu. Twende Luka 2:52. Luka 2:52. Luka 2:52. Amen. Pia nani?
2:52.
Amen. Eric, pia Eric. Eric anawashipu jamani. Alafu mimi nabarikiwa, ana dance kama wale watu ambao vile wanaruka. Unajua wanarukaga haki. Hebu tumpigie makofi Eric. Haki ananibariki. Mpaka mimi siku hizi nimeanza kuruka. Si unaona eh? Ninaruka. Na nani ananibariki mpaka nasikia tu ninaruka, ninaruka, ninaruka. Mwaka ujao nitakuwa mwepesi, nitakuwa naruka. Acha tu. Haleluya. Eric, congratulations. Una flow. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu kijana wangu yule pale anaongoza maombi vizuri. Mungu akubariki mama. Endelea kung'ang'ania hicho kibali na neema. Usikiachilie hata kuche makwazo, usikiachilie. Wewe ng'ang'ania tu. Haleluya. Tupige makofi vizuri wa vijana wetu. Haleluya. Amen. Nisome hiyo Luka 2:52. Luka 2.
Luka 2:52 inasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Yeah. Ehe. Naye Yesu, Luka 2:52. Hebu rudia tena.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Naye Yesu akaendelea kumpendeza, akaendelea. Inasema, hebu rudia tena, usichoke. Naye Yesu akazidi katika hekima,
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu.
akipendeza Mungu na wanadamu. Naye Yesu akaendelea akampendeza Mungu na wanadamu. Jambo la kwanza, alimpendeza Mungu, hakukimbilia kupendeza wanadamu.
Haleluya. Na kwa hiyo ili aweze kupata kibali ilikuwa ni lazima kumpendeza Mungu. Lazima kwanza uanze upate kibali kwa Mungu. Lazima kwanza uanze umpendeze Mungu. Watu wengi huwa tunakimbilia kupendeza wanadamu, kisha Mungu anakuja nyuma. Inahitajika umpendeze Mungu kwanza. Watu wengi huwa tunatafuta kibali kwa wanadamu, hapana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pendeza Mungu kwanza kwa matendo yako. Lazima kwanza mahusiano yako na Mungu yakae vizuri kwanza. Lazima mahusiano yako na Mungu yakae vizuri kwanza. Mahusiano yako na Mungu yako vipi? Hupati kibali kwa nini? Je, umechunguza mahusiano yako na Mungu yako vipi? Lazima kwanza mahusiano yako na Mungu yaangalie. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mahusiano yako na Mungu yakae vizuri. Uhakikishe unampendeza Mungu, uhakikishe unapendana na Mungu, uhakikishe unakaa na Mungu, unanena na Mungu, unaishi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unapendana na Mungu. Je, una kibali kwa Mungu? Wewe na Mungu wako mko sawa? Wewe na Mungu wako mko sawa? Watu wengi wanatafuta kupendwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanang'ang'ana kupendwa na watu. Ukishapendeza Mungu basi watu watakupenda wenyewe. Ukishapendeza Mungu watu watakupenda wenyewe. Wapende wasipende, wataamrishwa na Mungu akupende. Bwana Yesu asifiwe. Ona, Esther alikuwa ni yatima, hakutoka katika familia bora, lakini alipoingia tu ngomeni, mtu wa kwanza kumpenda alikuwa ni yule mwanamke Hegai, akampenda. Kwa hivyo Mungu alimlazimisha yule mama kumpenda Esther. Kwa hivyo unapopendeza Mungu, Mungu ataamrisha watu wakupende wenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tuna ugomvi na Mungu, kibali hakiwezi kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wengi tunatafuta kibali kwa watu, badala tutafute kibali kwanza kwa Mungu. Kabla ya kutafuta kibali kwa watu, tafuta kwa Mungu kwanza. Pendeza Mungu kwanza, kwa matendo yako, kwa tabia zako, kunena kwako, kukaa kwako, pendeza Mungu kwanza. Tunaona Yesu alimpendeza Mungu. Jambo la kwanza alianza akampendeza Mungu, la pili ndio akafuatia kupendeza wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunatakana tumpendeze Mungu. Yesu alipendwa na Mungu, alafu ndo akapendwa na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unatafuta kibali kwa wanadamu, hauwezi kukipata. Tafuta kibali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Saa ingine unatafuta kibali kazini kwako, kwa bosi wako, wakati una ugomvi na Mungu huwezi kupata hicho kibali. Unatafuta kibali cha biashara wakati una ugomvi na Mungu, zaka hutoi, unaibia Mungu. Njoo utengeneze na Mungu kwanza. Sadaka umtolee Mungu, ukija kumtolea ni wale ni vile vilemavu, ni shilingi 10, shilingi 20. Njoo utengeneze na Mungu kwanza. Watu hawapendi hayo mahubiri, lakini leo nitahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe unaenda kutafuta kibali kazini, kwa biashara, hukipati. Nyumbani kwako ni ugomvi kila wakati. Wakati unamwibia Mungu zaka, Mungu anakupa, unamwibia Mungu zaka. Hebu niulize, kuna wakati shosho wangu analalamika, ananiambia, dada Juliet, najua lakini nimepata shilingi 10 kwa mfuko wa sadaka. Hiyo si ulemavu tunatolea Mungu.
Je, kweli Mungu amekupa shilingi 10? Mungu amekupa shilingi 20? Kweli? Kweli? Tengeneza na Mungu. Kuna ugomvi hapo nyuma. Kuna ugomvi. Mungu anakupa, unamwibia. Tengeneza na Mungu. Njoo tengeneze na Mungu. Tumehubiriwa asubuhi tukaambiwa ni lazima tumtolee Bwana kwa ukamilifu. Malaki 3:10. Sasa wewe unamwibia Mungu, hufanyi vile Mungu anavyokuambia. Ni huduma ulipatiwa uifanyi. Kupatikana upatikani. Uimbaji umepatiwa, humwimbii Bwana. Mafuta ulipakwa ya kutumika, ulienda ukayaacha, ukakaa nyuma. Alafu wakati mambo hayaendi sawa, unaanza kulaumu. Hapana, usilaumu. Njoo utengeneze na Jehova. Njoo utengeneze na Bwana. Anakuita utengeneze naye, naye ataachilia neema na kibali juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Haleluya. Kupatikana ibadani ni ujisikii. Wakati umechokeshwa kwa haji huji kwa ibada. Tengeneza na Mungu. Tengeneza na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba unajisukuma. Huombi kama mwanzo. Umeenda ukaacha. Tengeneza na Mungu ili neema na kibali ianze. Neno linasema Yesu akampendeza Mungu kwanza. Anza umpendeze Mungu. Kwa huduma yako mpendeze Mungu. Kwa kutoa kwako mpendeze Mungu. Kwa kutumika mpendeze Mungu. Maisha yako yampendeze Mungu. Ondokea dhambi. Kwa masengenyo huko. Bwana Yesu asifiwe. Humpendezi Mungu. Kwa majibu machafu huko. Humpendezi Mungu. Anza umpendeze Mungu kwanza, ndiposa umpendeze na wanadamu. Ina maana tunapompendeza Mungu, basi hata Mungu anaachilia neema, tunapendezwa na wanadamu, wanadamu wanapendezwa na sisi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Pendeza Mungu, pendeza Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Masaa yanakimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaona kibali kilimfuata Esther na kikamfanya kuwa kumtofautisha. Haleluya.
Amen.
Kibali kilimpa Esther kuheshimika. Kilimpa Esther kuheshimika katikati ya wasichana waliokuwa warembo kama yeye, lakini yeye alikuwa na utofauti. Kwa nini? Alikuwa na kitu cha ziada kinachoitwa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Esther alikuwa na kitu cha ziada kinachoitwa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapotengeneza mambo yetu, Mungu anaachilia kitu cha ziada. Bwana Yesu asifiwe, ambacho ni kibali. Haleluya. Tunapotengeneza, tunapompendeza Mungu, tunapokaa vile Mungu anavyotaka, basi Mungu anaachilia kitu cha ziada maishani ambacho ni kibali. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Nimeona watu wengi wanaotembea, wanaofanya biashara. Mama watu utamwona Ndio ya waganga wa kienyeji wameandika kesi sijui nini sijui nini, alafu wanaandika mvuto, si ndio? Sasa watu wasiookoka wanaendaka hapo kwa